Clear Vision TV, bridging ideas to reality.
Jina langu ni Melkiado January, ni mkufunzi na mshauri wa biashara katika shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Nifurahi kwamba tumekuwa kwenye mafunzo ya siku 5, mafunzo ya uokaji, wanaita mafunzo ya baking and confectionery. Ni mafunzo maalum kwa ajili ya wale ambao wanapenda kuanzisha viwanda vyao katika sekta ya uokaji, kwa maana bakeries. Nafurahi kwamba ni mafunzo yamekuwa mazuri sana, yameweza kuweza kuwafikia malengo ya washiriki kadiri ya testimony zao wenyewe. Tumekuwa na mafunzo haya tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa, na ni mafunzo ya siku 5 hivyo kama nilivyotangulia kusema, yameweza kukava bidhaa nyingi sana. Ni mafunzo ya baking, lakini pamoja na ujasiriamali na masuala ya kibiashara pia. Kwa washiriki wameweza kupata testimony au wameweza kupata mafunzo haya katika nyanja mbalimbali, kiasi kwamba wao wenyewe wanafurahi kusema kwamba wameweza kufika sehemu sahihi na wameweza kujifunza bidhaa mbalimbali ikiwemo mikate, keki, baga, hizi sausage, egg chops, maandazi, cookies, bidhaa mbalimbali katika sekta ya uokaji. Nikisikia bakeries, basi kwa hawa wameweza kwa kweli kupata kila ambacho kinastahili kwenda kuanzisha bakery zao. Ndio maana tumefanya ni mafunzo maalum kwa wale ambao wana bakeries. Tutakumbuka tuna mafunzo aina mengine mbalimbali ikiwa ni pamoja na usindikaji wa vyakula. Lakini haya tunayozungumza leo ni mafunzo maalum kabisa ya bakeries, kwa maana kwamba kule ndiko utakao kukuta sambusa, mandazi na bidhaa nyingi kama nilivyotangulia kuzisema. Hizi zote wameweza kuzitengeneza na wameweza kuelewa kwa kina. Lakini pia wameweza kuelewa namna nzuri ya uendeshaji wa bakery. Wameelewa pia namna nzuri ya upangaji, kwa maana layout ya kiwanda aina ya bakery. Lakini pia wameelewa masuala mazima ya kuweka, kupanga gharama na bei. Lakini pia wameweza kuelewa vyanzo sahihi vya malighafi sahihi, lakini pia machines zinazohusika katika kuendesha biashara ya bakery. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza hawa walioweza kuchukua hatua, lakini pia ni washauri na wengine ambao wana mategemeo ya kuweza kuanzisha biashara zao kwenye sekta ya bakery, wajue kabisa kwamba SIDO ni sehemu sahihi kwao kuja kupata elimu hii katika kujiwekeza wenyewe, kujiajiri na kuweza kuajiri wengine. Tunasema hawa wanaenda kufanya biashara bakery. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Na katika biashara kuna misingi, kanuni na taratibu za kuendesha biashara. Tukianza na zile kanuni ambazo nchi imeweka, kuna sheria za nchi zimeweka utaratibu ili biashara iweze kuitwa biashara lazima iwe imerasimishwa vizuri, kwa maana biashara iwe rasmi. Kwa hiyo ili biashara iwe rasmi lazima kwanza iwe imesajiliwa BRELA. Anayesajili biashara ni BRELA, lakini lazima biashara iwe na TIN number, namba ya mlipa kodi, iweze kukaa katika lengo sawa sawa. Lazima biashara iweze kuwa na leseni ya biashara. Lakini lazima biashara kama ni biashara inayochakata malighafi kwa bidhaa, lazima iwe na alama ya ubora ambayo ni TBS. Zote hizo ni vitu vya msingi, lakini pia pamoja na zile vibali mbalimbali kadiri ya sekta mtu anayofanyia biashara. Kwa hilo ilikuwa ni swala msingi sana kwenye swala la urasimishaji, lakini pia kwenye kurasimisha kuna mambo pia mengine pia ni ya lazima na ya msingi, ndio hayo niliyataja, lakini kuna ambayo hulazimiki sana kufanya, lakini ni vizuri kuyafanya kwa ajili ya ustawi wa biashara. Masuala ya kuwa na barcode ni mambo ya msingi ambayo pia tumezungumza hapa. Masuala pia ya kuweza kusajili miliki bunifu za wafanyabiashara ni swala la msingi. Ninaposema miliki bunifu inamaanisha vitu kama alama za biashara, hataza, copyright kwa maana miliki bunifu za sanaa na maandishi, pamoja na bunifu za viwandani, industrial designs. Kwa kweli ni washauri sana wafanyabiashara, wajasiriamali na wale wote ambao wanataka kufanya kazi katika tasnia ya viwanda, wajue tu kwamba SIDO iko pale na tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Tunayo mafunzo ya aina mbalimbali yanayoendelea. Tunayo ya baking kama nilivyotangulia kusema, tunayo usindikaji wa vyakula, tunayo sabuni na vipodozi. Ni washauri wale wote wanaotaka kufanya biashara katika tasnia ya viwanda wafike SIDO. Ni sehemu sahihi ya kupata ujuzi, ni sehemu sahihi ya kupata linkages, ni sehemu sahihi ya kuweza kutambulishwa katika taasisi zingine na kupata pia zile mipango ya serikali na ni plans za serikali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wafanyabiashara, ikiwemo hii ya kupata alama ya ubora. Moja ya kigezo ni kufika SIDO kupata mafunzo sahihi Kwa kile anachokifanya na kupata elimu ya namna ya kuweza kutengeneza bidhaa bora ili aweze kupata ile support ya serikali pia, tukitambua kwamba serikali inatoa alama ya ubora free kwa wajasiriamali wadogo, vigezo na masharti kuzingatiwa kupitia TBS. Actually, kama unavyojua ukubwani, ukifanya mambo vizuri dunia yenyewe inakupa reward, kwamba akifanya vizuri, moja ya reward anayoipata ni pamoja na kampuni yake kukua. Kwanza atakuwa hana ugomvi na serikali, maana kwamba amefuata taratibu, amerasimisha biashara vizuri. Pili, kama anazungumza vizuri na wateja na anathamini biashara yake, biashara yake itapata mauzo makubwa, biashara itakuwa na itakwenda kwenye viwango vya juu. Moja ya zawadi anayopata kwa kweli ni pamoja na kupokeleka vizuri kwa wateja, kupokeleka vizuri kwa taasisi zinazosapoti ukuaji wa biashara, anaeleweka vizuri. Kwa anayefuata taratibu zote ajue moja ya faida kubwa atakayopata ni biashara yake kukua, na hakuna zawadi kubwa kama biashara yako kukua. Ukianza biashara ikikua, inaleta impact zote. Utaajiri zaidi, utapata faida kubwa, utaweza kulipa kipato kikubwa, unaweza kushiriki kwenye masuala ya kijamii vizuri, kwa maana ya kulipa kodi, kuweza kumeet matarajio ya kijamii, na wewe mwenyewe kuongezeka utajiri kuongezeka, sema wealth gain. Asante sana na niwakaribishe wote SIDO, niwakaribishe wote kwenye kutumia huduma za serikali. Nchi hii imepanga mengi kwa ajili ya wajasiriamali. Tunamshukuru, tunajua serikali yetu inafanya mengi, serikali yetu inayoongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.